Najua kitu kimoja, Yanga wamezoea kudanganya wanachama wao na wapenzi wao, sababu hawana uhakika kwamba yule Chama wanaweza kumchukua. Na Chama amekanusha, amesema mimi habari hizo sina na wasijazungumza mtu yoyote, ila nitapotaka mimi nitaelezeni na mtapata taarifa kwamba mimi naenda wapi au ninabaki Simba Sports Club. Lakini kusema kwamba niende ng'ambo ya pili itakuwa sio rahisi, nitawaua wanachama wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba, sababu mimi washaniweka ndani ya mioyo yao kwamba mimi ni mtoto wao. Kwa hiyo mimi kuondoka ghafla kwenda timu ya upinzani itakuwa vigumu. Kwa hiyo naenda Zambia, nikirudi Zambia nakuja kumalizana na Simba Sports Club, kamaliza kazi.
Ndio amesema hivyo Chama.
Hey.
Lakini unahisi kwa nini Yanga wanashupalia, wanashikilia msimamo wao kwamba Chama tunamsajili?
Yanga wana kawaida, akijua kwamba Simba sasa hivi anajiandaa mechi za kimataifa, anatia mambo yale ili sisi tusijiandae. Unaona ndani panzia kwenye nyumba, ukiweka panzia kinachopita nje huwezi kujua. Ndio anachotaka Yanga, kwamba sisi tukiingia kwenye klabu bingwa basi tuwe na akili ya Chama, tusiwe na akili ya klabu bingwa.
Kwa ndio janja yao wanaoifanya.
Ndio hicho. Ndio ujanja wao huo. Sasa sisi tushawagundua. Lakini sasa wao wanalipu, sisi tunapiga kabisa.
Una maana gani?
Tunapiga kwa nani Tonombe. Kwa heri. Dai Simba Sports Club 99%. Waambii kabisa.
Mukoko huyo wa Yanga.
Mukoko huyo. Sababu kitu kimoja, mkataba wao uliandikishana ya miezi 6. Sio miezi miwili yule, miaka miwili, miezi 6. Ya miezi 6 hiyo amesema hivi, mimi nikipata timu ambayo inacheza klabu bingwa niko tayari kwenda kuichezea hiyo timu, kuisajili. Sawa, mmekubaliana, tumekubaliana. Sasa leo hii kapata Simba, amekubali kuja kuchezea Simba.
Lakini taarifa hazina uhakika mzee Shafi.
Zina uhakika wakati ukae. Wewe timisho ya timu wiki.
Hatimii wiki.
Mtoto mdogo na hela sana na mavi.
Kwa hiyo anachoongea msemaji wa Simba kina ukweli asilimia
Ya kweli ndio uko wewe ukisikia Manara anazungumza kitu. Sio kwamba anazungumza yeye, kuna mtu anamwambia sema. Na leo angalia utakuta Mapama yuko Kongo, kuna Mapama yake.
nani?
Anazungumza na nani? Mzee wa Lungu.
Ni nani huyo?
Mapama Zakaria Chikofu. Yuko Kongo kuna kapela yako.
Kumbe kashaenda Kongo.
Aya, kenda kumaliza shughuli huko.
Sasa unahisi Mukoko akija pale kuna namba yake kweli pale?
Oho! Mukoko na matiza mkimbiaji yule. Huko akikutana na Chinga, huko akikutana na Mebesoni. Ikimimina tu tayari goli. Yeye. Fulage na umwa.
Wewe anakuja kuziba pengo la
Fulage.
Kwa hiyo sasa mzee wangu tukiachana.
Alafu la pili sasa wewe taarifa unayo kwa sababu wewe mwana habari kwamba kafu safari hii imeleta balaa.
Kwa nini?
Tumeturuhusiwa wachezaji 10, wengine tuwatii wa 20, si hatari hiyo? Hatari hiyo. Baada ya 30 itakuwa 40, sasa itakuwa hatari hiyo. Kwa hiyo sasa hivi tushapata watatu bado 7.
Watatu ni wapi hao?
Mmoja kutoka Idisongo, mmoja kutoka Misri, mmoja kutoka wapi? Yanga Afrikani. Tumemaliza kazi.
Huyo wa Misri ni nani? Ni Wada.
Unajua wewe kwenye faili.
Basi mzee wangu nani ya klabu bingwa Afrika na inacheza na Nigeria. Timu yako ya Simba unaona kwamba iko vizuri?
Bwana wewe. Hakuna kitu kisicho na mwisho. Hiyo mwenyewe si miaka yote. Hatufungi miaka yote nenda rudi. Ukisikia Simba huyo mwenyewe anajianyia. Ajua sasa hivi ni mwanamume. Kwao sisi kwao nenda kuwafunga hata goli moja. Wakija hapa na buya magoli mengi chungu nzima. Hao watangazaji wote tumeruhusiwa majoka wanakawia wale.
Unahisi Chama atafanya maajabu yake kama alifanya?
Chama jana tafanya maajabu hapo. Kombe barani Afrika. Utasema kwa huyu Chama au ni laika. Vile atakayefanya pale. Sio kawaida.
Mzee Dauda, mfano ikatokea CAF wakasema hawatoruhusu mashabiki kuingia, unahisi mechi itakuwa rahisi kama unavyosema?
Tanzania pale lazima ruhusu sababu sisi hatuna corona. Hey, jamani. Hapa Tanzania tuko safi. Mwenyezi Mungu ametubariki.
Watu wanaingia mpirani kwenda kuwasupport wachezaji wetu. Ila huko patile kwa mbali ameingia panya, ameingia nalo wao wenyewe. Mwisho wake itakuwa 0 0 0 kwa heri. Ndio maana yake. Kuna mtoto akianza kutambaa anatambaa anatambaa anatambaa, akitaka kunyanyuka simame bidu chali. Wao wamemvuruga mtoto, sio wamemvuruga, Mwenyezi Mungu mwenyewe kaamua, ndio kazi yake ile. Kwa hiyo yule anakwenda moja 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 moja, matokeo yao 0 0 0. Akafungwa moja moja, akafungwa tatu tatu tatu, kwa heri chali.
Sasa unahisi kwa nini Yanga wameshikilia hii habari ya kwamba Chama Chama Chama? Unahisi kwa nini kipindi hiki? Kwa nini sio kipindi vya?
Kwani mara kwanza walidanganya? Au taarifa hiyo huna? Wakasema tunaomba radhi, tumekuwa tunawatania tu Simba. Sio makarabela hiyo. Sasa wale ushazoea. Na Chama hawezi kutoka naye sekondari aende darasa la kwanza kachaka kazi tena. Inakuja ikilini. Wewe Chama unaona hana akili huyu. Yaani achikuangalia duniani huko akacheza ligi hapa. Inakuja akilini. Haya, leo nampa milioni 9 Yanga. Sisi na kwa Simba anachukua milioni 11. Wewe una akili yako unaweza kuchukua 11 ukachukua 9. Hesabu unaipenda Yanga. Inakuja akilini.
Lakini taarifa zinasema kwamba Yanga walimwekea milioni 400 za uhamisho.
Uongo hayo maneno. 400 atapata wapi? Auzi godoro mpaka magodoro mengine auzi mwakani atapata milioni 400. Wewe nini bwana wewe?
Sawa mzee wangu mzee Shafi. Sasa unazungumziaje swala zima la timu yako ya Simba, kiwango chake msimu huu na msimu uliopita ukilinganisha?
Kiwango kipo sawa sawa, ila kwa mateso ambayo walitoa hao watu wa kina Kajamba nane hao. Najua mchawi anaweza kukuloga wewe hataki senti tano yako. Ili wewe akutoe duniani tu. Yeye amefurahika, mchawi. Hana utajiri mchawi, hana duka, hana gari, hana nini mchawi. Atapewa nguo. Atumeni nyungu yake ila luki nayo aende nayo. Basi ndio sana Yanga.
Wapinzani wako Simba Yanga walicheza nao juma ngapi iliyopita ile, mkatoa 1-1. Wewe una maoni gani kuhusu ile mechi?
Mechi ile Yanga walinunua marefali wote sita. Wote sita.
Yaani
Sababu haiwezekani wewe umesimama hapa. Niko nyuma ya goli. Mpira kule ndio kakotaliwa kule ndio naangukia hapa. Refa anakuangalia usoni, wewe unafanya nini? Unainamia chini. Haya, anaangalia marefali wote wamenyamaza kimya. Sasa inakuwaje?
wamenyamaza kimya.
Sasa wale wamenunuliwa na ile marefali walikuwa kwamba lazima Yanga atoke na ushindi. Lakini Mwenyezi Mungu akageuza kibao na ile goli angekataa lile. Simba wote wangeingia uwanjani.
Goli lipi hilo?
Lile kichwa lile alianza kugeuka mna watu sema kataa tukutoe ingia ndani huko. Dawa yake TFF kuambia TFF wakae na marefali wachezeshe mechi yani dakika 90 fair. Wasiseme hii naipenda Simba au naipenda Yanga.
Wape
Wape elimu, hawajasoma sababu wewe angalia tangu umezaliwa ndugu wangu, naomba kuuliza swali moja. Tangu umezaliwa kuna nchi, kuna referee Tanzania ameenda kutazama Chama Huru au klabu bingwa au kwenye klabu bingwa huko. Kwa nini? Wanapenda Simba na Uyanga. Kwa hiyo upende Simba na Uyanga wauache. Hao marefali wa Tanzania waache. Wachezeshe fair. Mpira wetu utapanda. Kama hivyo upandi ng'oo. Sababu hawa FIFA nani kafu hawana yani haoni mbali. Hawaambie washabiki wa Simba wakija hapa twende uwanjani kwa wingi, wasijali maneno ya Yanga. Yanga yawatii kisogoni. Tunajua Yanga ni wale matapeli na nani ambao watu sijui. Lakini sasa sisi twende uwanjani tukashangilie timu yetu, na tuna uhakika wa ushindi wa Simba kuchukua ubingwa, na tuna uhakika wa Simba kuingia finali kombe barani Afrika.
wao mtaingia finali msimu huu.
Ufanisi unaingia finali.
Nini nakupa jeuri hiyo mzee Shafi?
Mije ulini naye sababu sisi ndio watu Mwenyezi Mungu alitubariki kwa mambo haya.
Mambo yapi?
Hatukuanza leo kuingia finali. Tumeingia kombe la kafu finali. Tumeingia nusu finali kombe Afrika Mashariki na Kati nani klabu bingwa.
Lakini Yanga wanasema nao walifika robo.
Wafika robo mwaka gani?
Wanasema kuna mwaka wanasema nasi tulifika robo
Ya shilingi walikosa wakitaka kuingia kwa shilingi. Wakatupa shilingi ikaangukia kwao, kimatokeo yake wale kwa shamba. Asante Kotoko kama Basi tayari kutoka kwa ubingwa. Wewe shamba wao kakao mela.